Utekelezaji wa mradi wa maji kijiji cha Kabanga. Ujenzi wa mradi huu ulihusisha kujenga tenki lenye ujazo wa lita 50,000 kwenye mlingoti wa mita 15 pamoja na uzio wake, lakini pia ujenzi wa chemba 15, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji, pia ujenzi wa nyumba ya mitambo yani pump house pamoja na uzio wake, ujenzi wa nyumba ya mwendesha mitambo yani operators house, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba mita 10,050. Kijiji kinachonufaika ni kimoja cha Kabanga ambacho wakazi wanaonufaika ni zaidi ya 1610 na mradi umefadhiliwa na programu ya P4R. Mfumo wa utekelezaji wa mradi huu tumejenga kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani yani force account, na muda wa utekelezaji ulikuwa ni siku 224. Makisio ya awali ya mradi huu ilikuwa milioni 360, lakini katika utekelezaji gharama halisi tumetumia shilingi milioni 350. Ujenzi wa mradi umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi, na mpaka sasa asilimia ya upatikanaji wa maji kwa kijiji cha Kabanga ni asilimia 100 na mradi unafanya kazi kwa masaa 24. Tunatumia chanzo cha maji hapa ni kisima kirefu ambapo uwezo wake ni kutoa lita 4,000 kwa saa na kina urefu wa mita 120 kwenda chini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa mradi unatumika na wateja wa majumbani waliounganishiwa, yani in-house connection, ni wateja 40 na bei ya maji ni shilingi 35 kwa ndoo moja ya lita 20.
Niseme taasisi yetu ina majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ikiwa ni kujenga, kusanifu, kujenga miradi ya maji kama hivi leo, lakini pia taasisi yetu ina jukumu la kujengea uwezo jumuiya za watumiaji maji kama ambavyo umeweza kushuhudia hivi leo. Jukumu letu ni pamoja na kuhakikisha kwamba mradi unapokuwa umekamilika, jumuiya zetu za watumiaji maji zinapatiwa ofisi, zinapatiwa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinasimamia miradi ya maji, lakini pia kujengewa uwezo au kujengewa uelewa wa namna bora ya kusimamia miradi ya maji kwa kadri muda unavyokwenda.
Mradi huu wa Kabanga ni mmoja kati ya miradi 10 ya visima virefu ambayo imetekelezwa kwenye kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu ni mmoja kati ya miradi 10. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mradi kama huu huu kwenye kijiji cha Iboja, tuna mradi kama huu huu kwenye kijiji cha Sigili, tuna mradi kama huu huu kwenye kijiji cha Lakui, kuna mradi kama huu huu kwenye kijiji cha Mwamala, tuna mradi kama huu huu kwenye kijiji cha Kayombo, tuna mradi kama huu kijiji cha Mogwa, tuna mradi kama huu kijiji cha Kikonoka na kuna mradi kama huu kijiji cha Mambali. Kama vijiji 10, na vyote hivi ni ndani ya miaka hii miwili tu. Na kazi iliyofanyika kwenye vijiji hivi vina thamani ya bilioni 1 na milioni 800.
Niwapongeze sana RUWASA kwa mradi huu uliotufikia tangu mwanzo, leo umekamilika 100% bila dosari. Hongera sana meneja RUWASA na timu yako na wasaidizi wako.
Ni kumtua mama ndoo kichwani, na kwa hakika ameendelea kumtua mama ndoo kichwani. Lakini pili ni tutumie hii fursa sasa ya maji tunayopata kuhakikisha tunatengeneza bustani ndogo ndogo. Ukiwa na shilingi 100 ndoo tatu, kama umepanda nyanya au umepanda mboga mboga, hautakosa kunyeshea kidogo. Uongo kweli? Lakini tuendelee kupanda miti kwa sababu vyanzo vyetu vya maji tusipovilinda, tusipoendelea kupanda miti, basi kwa hakika tutaendelea kupata shida na hata visima hivi vitaendelea kukauka. Leo tumezindua kisima chetu hiki. Niwapongeze wananchi waliojitokeza kujiunga na kufungiwa maji majumbani. Nimeambiwa wako 40 tayari wamefungiwa, wako na wengine ambao wameomba. Tumeambiwa na meneja wetu wa mkoa, mabomba yanakuja, wote mtaunganishwa mlioomba. Lakini ninawaomba sana jumuiya za watumiaji maji, muendelee kusimamia maji haya vizuri.
Utaratibu wa jumuiya zenu, wale ambao hawana uwezo, mna utaratibu wa kuwasaidia. Mkijiridhisha, basi tuhakikishe kila mtu anafaidika na fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametuletea katika wilaya yetu, katika eneo letu na kijiji chetu cha Kabanga.
RUWASA.
Maji bombani.